Tutaendelea na darsa ya pili na ya tatu kadhalika. Kwa maana tutasoma darsa ya al-ghusl, ya kukoga, au darasa ya josho, pamoja na darasa ya kutayammam. Alafu tukiwa na nafasi kidogo, dakika kadhaa, tutataja vitu ambavyo vitachangua udhu kwa haraka haraka. Havikutajwa kwenye kitabu, lakini muhimu ukavifahamu. Ili darasa ya kesho insha Allah tuanze kusoma as-salah. Darasa jana ilikuwa ni utangulizi, leo tahara, kesho tunaanza as-salah. Athani al-ghusl. Darasa ya pili ni ghusl. Ghusl maana yake ni josho, kukoga au kuoga. Al-ghuslu taharatun wajiba, kuoga josho ni tahara ya wajib, ni tahara ya wajib min alhadath alakbar, kwa sababu ya hadathi kubwa. Mtu asije kaona hadathi kubwa basi ni kwenda haja kubwa, na hata kwenda haja kubwa ni hadathi ndogo, sawa? Ndio akataja kal janaba, hadathi kubwa ni kama vile janaba, wal haidh, na haidh. Mwanamke akiwa katika haidh, katika siku zake, anaambiwa katika hadathi kubwa. Ukiwa katika janaba basi katika hadathi kubwa, na janaba hupatikana kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kwa kutokwa na manii, ima kwa sababu ya kufanya jimai au kwa sababu nyingine yoyote, lakini manii yamekutoka. Mtu akitokwa na manii basi ana janaba huyo, kwa sababu yoyote ya halali au ya haramu. Kwa anaambiwa huyu ana janaba. Sababu ya pili ni kuingiza utupu, yani mwanamume katika utupu mwingine. Basi mtu akifanya hivyo atakuwa ni mamoja ametokwa na manii au hakutokwa na manii. Ni ilajul hashafa, ni kukivika kichwa cha dhakar fil qubul au fil farj, katika utupu, iwe ya mwanadamu au ya mnyama, iko hai au ni maiti. Mujarradi wa kufanya hivyo, basi itakuwa hiyo ni katika vyenye kuwajibisha au ni katika yenye kuwajibisha janaba. Itakuwa hilo ni janaba tayari, na atawajibika mtu huyo kuoga. Umeeleweka hapo eh? Kwa hiyo kujitoharisha hadathi kubwa kuna kutokana na janaba au haidhi ndio ni ghusl. Yani ghusl inapatikana kwa sababu hizo. Tumefahamu kaifiyatul ghusl, namna ya kuoga. Namna ya kwanza, an yanwi al-ghusla biqalbihi, ni kunuia kuoga, ni kunuia josho kwa moyo wake. An yanwi al-ghusla biqalbihi, ni kunuia josho au kuoga kwa moyo wake, biduni nutqin binniya, pasi na kuitamka nia. Thumma yusammi, kisha atasema bismillah moyoni mwake, bila shaka atakuwa yuko hamamu huko eh. Fayaqul bismillah, fayaqula bismillah, atasema bismillah. Thumma yatawadda wudu'an kamila, kisha atatawadha udhu kamil. Yani katika adabu za kuoga janaba, katika adabu na taratibu za kuoga janaba, kabla hujajimwagia maji watakiwa utawadhe kwanza. Lakini kabla ya hapo hakutaja hapo Sheikh, kama ikiwa umepatwa na janaba kwa sababu ya jimai mathalan, au kwa sababu ya kutokwa na manii mathalan, basi ilikuwa bora kwanza ni kuosha ule uchafu uliokuwepo pale, uoshe dhakari yako vizuri, uoshe utupu wako vizuri, jisafishe kila kitu. Kama unakidhi haja, maliza haja yako, jisafishe, kisha tawadha. Sawa. Kisha sasa ndio baadaye inafuatia tawadha udhu kamil, Kisha baada ya hapo sasa, thumma yahthi almaa ala ra'sihi, kisha atamimina maji juu ya kichwa chake. Utamimina maji juu ya kichwa chako mara tatu, utakiosha vizuri kichwa chako mpaka kitote. Ni moja una maji, una nywele nyingi au nywele chache, lakini unakitotesha kichwa chote kiwe kimetota vizuri kabisa. Fa idha arwahu, akikitotesha hicho kichwa kikawa kimetota vizuri, afadha alayhi, atamimina maji juu yake thalatha maratin, mara tatu. Atamimina maji juu yake mara tatu, yani juu ya kiwiliwili, juu ya kichwa atakiosha kile, atamimina maji sasa, atakuwa na ile maji yachirizike. Thumma yaghsila saira badani, kisha ataosha mwili wake wote. Ataanza kuosha upande wake wa kulia vizuri, ataosha upande wa kushoto hivyo hivyo, kisha atamalizia kwenye miguu. Lakini katika mambo muhimu ya kuzingatia ni mtu kupatiliza maeneo yenye mikunjo mikunjo, maatif, sehemu za makwapani kuna mikunjo mikunjo, ahakikishe maji yanapenya, yanaingia, anasafisha maji yanapita mpaka kwenye ngozi iliyojikunja ndani, na wengine wana vitovu vya ndani kabisa huko, atakana maji yaingie. Wengine wana matumbo ina mikunjo mikunjo, wengine shingo zao zina mikunjo mikunjo huku. Hakikisha maji yameingia, pitisha mkono wako usugue maji yaingie huko katikati ya vidole vya mikono na miguu, hakikisha maji kote yamefika wakati wa kuoga aljanaba. Kwa hiyo huu ndio utaratibu na ni jambo rahisi. Hata mwanamke akiwa katika ada yake ametaharika atafanya hivi. Akiwa mathalan amejifungua akataharika atafanya hivi. Sasa mimi sioni sababu kwamba eti mwanamke ataka kutoharishwa na shekhe, kwamba mwanamke sasa ataka kutoharishwa kamlete ustadhi, ataletwa ustadhi aje mtoharishe mwanamke. Ni ujinga uliopitukia, si kwamba ni vitu vya kubunibuni. Kuna mambo haya yalikuwa yakifanyika katika baadhi ya miji, na mpaka sasa katika baadhi ya miji watu hufanya hivyo kwa sababu ya ujinga uliowazidia. Kwa hiyo elimu ina nafasi kubwa sana. Haya, kadhalika kuna wengine ukienda katika vyuo vyao sasa hivi imekuja huu ustaarabu wa watu kutumia mabomba haya wanaita mabomba ya mvua, kwa sababu maji yamwagika kutoka juu. Lakini kuna wengine kule chooni wanaweka kistuli na ndoo iko juu pale ya kistuli, alafu kuna kata zile zina mkono mrefu. Kwa akiingia chooni kashaandika karatasi chake na mwalimu wake, akifika pale asoma maji kwenye kona ile, na anaenda kusimama kona ile, kama vile kwenye ulingo wa box, anakwenda anatoa achukua huko na kujimwagia huko, na waitu ghusl aljanaba, anyata tena aenda kitabu, wengine wateleza waanguka. Sasa dhiki kwa sababu ya ujinga. Nini yaogopa? Marufuku lisirudi hata tone moja. Likirudi tu maji yote yameharibika na hakuna janaba tena, huwezi kuwa janaba. Allah hawatakii tabu. Ma yuridu Allahu bikum, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kadhalika katika aya ma yuridu Allahu an yaj'ala alaykum fi ad-din min haraj walakin yuridu an yutahhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Anataka mtaharike nyinyi, si masala. Kwa hiyo ushahidi wa kuonyesha kwamba hili halina nafasi, hadithi zimekuja sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akioga na baadhi ya wakeze, akioga na wake zake, akioga na Bibi Aisha radhiallahu anha katika chombo kimoja, kitu kama beseni vile. Asema anachota na mimi nachota, nachota hivyo hivyo. Suali ni kitu gani kilichokuwa kinazuia maji yasirudi? Tena mara nyingine Mtume sasa akimrushia maji Bibi Aisha radhiallahu anha, kitu gani kinachozuia maji yasirudi? Kwa hiyo ni jambo ambalo halina ushahidi wowote katika mafunzo ya Uislamu, ni kutiana ugumu tu. Sawa? Kwa hiyo hapa tumemaliza. Hapo ukishafanya hivyo tayari ushaoga janaba. Hakikisha maji na kutosheleza. Usifanye israfu wala usijipanguse, ikawa sehemu nyingine wapangusa. La, maji yatakiwa yatembee. Na Mtume swalla salam alikuwa akitosha maji machache sana.
Akioga kwa saa pishi moja, yani kiasi cha lita 5 4 hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia maji ya kuoga. Wewe utakuwa utumie ndoo za lita 20, 3, 4, kama osha ng'ombe au osha gari, mwaga tu maji. Pengine ukatoka hapo jioni bado una janaba, lakini maji yote ushamwaga. Babu tayammum, jambo la tatu. Hili ni jambo la mwisho, tumalizie hapa. At-tayammum, kutayammum, hili ni jambo muhimu sana. At-tayammum taharatu wajiba, tayammum ni tahara iliyo wajibu. At-tayammum taharatu wajiba, kutayammum ni tahara iliyo wajib, biturabi, kwa mchanga, ni kujitaharisha kwa mchanga, badalan anil wudu'i wal ghusl, hali ya kuwa ni badali ya udhu na josho. Badala ya kuchukua udhu kwa maji au badala ya kuoga janaba kwa kutumia maji, watumia mchanga wewe. Sasa wautumiaje? Atakakueleza. Lakini ni nani anayetakiwa atumie huo mchanga badala ya maji? Anasema liman, kwa yule ambaye lam yajidi almaa, hakupata maji. Huyu ni mtu wa kwanza. Umehangaika, hakuna maji. Tutatoa maelezo katika hii hakuna maji maana yake nini. Au tadharrara biistimalihi, au alidhurika kwa kuyatumia maji. Maji yapo, lakini akitumia maji atadhurika. Pia tutatoa maelezo sheria inaeleza nini, madhara yapi. Tukianza na jambo la kwanza, au tukianza na maelezo ya ujumla, sheria ya Kiislamu kwa kuwa haimkalifishi mtu kwa jambo lililo juu ya uwezo wake, basi imemfanyia wepesi katika mambo. Kwa hiyo wewe watakiwa ufuate ule wepesi uliowekewa na sheria, na sio wepesi wa kujichagulia wewe. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa katika mazingira magumu, hakuna maji, tafuta maji hamna, au wewe ni mgonjwa waumwa, kwa hali ulionayo huwezi kuyatumia maji. Ima ukiyatumia utadhurika, utakufa, au utaumia sana, utasikia maumivu makali kwa sababu ya majeraha ulionayo. Kwa mfano mtu ameungua moto, afana Allahu wa iyyakum, hawezi kutumia maji katika mwili wake, au ukitumia maji utachelewa kupona. Pengine daktari amekwambia sasa hapa bwana, hivi usitie maji kwa sababu patachelewa kupona. Inawezekana jambo hili. Au umefungwa wewe bandage au kitu gani, plaster labda katika sehemu ya jeraha, maji hayawezi kufika ndani pale, ni udhuru wa kisheria. Ndio mtu maji yapo lakini huwezi kuyatumia, au maji hakuna. Maji hakuna kwa maana kwamba wanasema mathalan uko safarini, uko jangwani, labda umeharibikiwa mahali, ukiangalia kwenye gari yako akiba ulionayo ni maji ya kunywa tu, wewe na wenzako. Ukisema maji haya muyatumie kwa ajili ya kutawadha, au mmoja wenu kapatwa na janaba ayatumie akaoge, mtapata na kiu. Mwambiwa haya maji ya kunywa yaacheni, nyinyi tumieni mchanga. Sema dini kwanza tangulizwa, mambo ya kunywa nini, lete maji tutawadha. Ukaona kwamba ndio msimamo kweli kweli wa kupenda dini, ule ni ujinga. Haya maadamu ni maji ya kunywa yaachwe, tena ya kunywa sasa na baadaye pia. Unasema kama tutayatumia hata baadaye tutakosa, basi yaache haya. Au pia watu wanaweza kuwa katika mji, visima vimekauka, maji hayatoki, kama huko kwetu kuna Tanga Uwasa mathalan, maji hayatoki wiki mwezi mathalan, maji hamna kwenye visima, maji yaliyomo katika labda matenki ya watu ni maji ya kupikia na kusaidia matumizi madogo madogo ya nyumbani ambayo hayana budi. Basi mambo hayo yaacheni, ni wewe tayammum. Na kutayammum ni tahara mbadala ya maji, ni mamoja. Sasa huna udhu kwa maana una hadathi ndogo, Au hata ukiwa na janaba. Sijui sasa litakuwa limetoka kweli, limetoka ile. Wewe nenda kaswali. Mtu anamwendea ahli yake, amka asubuhi hamna maji, kifungua maji asikia bomba lile linafoka tu, maji hamna. Kiangalia huku maji hakuna, kienda kule maji hakuna. Tayammum, nenda kaswali. Sasa mimi sijaswali mpaka saa hizi bwana, saa 3 hii. Unajua jana afu sijapata maji. Wewe ni mjinga. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaeleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuba fatahharu wa in kuntum marda. Akaanza sema Bwana, na mkiwa nyinyi ni wagonjwa, wa in kuntum marda au ala safarin, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min al-gha'it au lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Ma yurid famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, yuko katika Nisa au hapa hapa minhu. Kuna nyingine kule famsahu biwujuhikum wa aydikum. Na ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, mpaka mwisho wa aya kama tulivyohitaji hapo mwanzo. Kwa hiyo mkawa hamkupata maji kwa sababu au maji yapo lakini nyinyi ni wagonjwa. Tumeshaeleza taratibu hizo. Wewe mgonjwa na jeraha, mgonjwa waumwa, wewe maradhi yako, usikie utetemeka kabisa, usikie baridi na mengineyo, au umeungua moto mahali pale, mahali ambapo takiwa upaoshe katika udhu pameungua moto, usitie maji, tayammam. Sasa tutayammamu vipi? Kaifiyatu tayammumi, namna ya kutayammam. An yanwiya amma tayammama anhu, ni kukinuia kile ambacho anakitayammamia, min wudu'in au ghuslin, wudhu au josho, kwamba wanuia wewe badala ya udhu au wanuia wewe badala ya kuoga, kwamba sasa hii ni janaba, hii tayammamu hii ni ya janaba au hii ni ya kuondosha hadathi ndogo, basi utanuia hiyo katika moyo wako kwamba unafanya kitu gani, eh? Lakini vile vile si kwa kutamka, nia iko katika alqalb, na inna Allaha alimun bidhati sudur. Thumma yadriba al-ardh, kisha ataipiga ardhi, ardhini pale kwenye ule mchanga utakapiga mchanga maalum utaukusudia kwamba hapa, au ma yattasilu biha, au kile ambacho kinaambatana na hiyo ardhi, minaljudrani, ambayo miongoni mwa kuta, labda ukuta wa udongo, ukuta ukapiga, yafaa wapige pale pap. Wayamsaha wajhahu wa kaffaihi, na atapangusa kwa huo udongo, lakini katika utaratibu, kishapiga kishapatikana vumbi, utakunguta kidogo, alafu au utapuzia kidogo ile, alafu ndio utapangusa uso wako, kisha na viganja vyako, uso na viganja hivi tu, alafu janaba limeshaondoka. Sijakona sasa itakuwaje? Ninasema haya sasa ni mambo mapya, dini mpya hizi. Mtu ana janaba ambiwa apige tu kwenye mchanga alafu afanye sawa. Haya ni mambo yakayafundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tayammum ni tahara ya Muislamu, mchanga ni tahara ya Muislamu hata kama hakupata maji kwa miaka 10. Hivyo hivyo ishi hivyo hivyo, hakuna maji ila maji ya kunywa tu ndio unayapata, basi utafanya hivyo hivyo hata ikiwa ni miaka 10. Haya ni maneno yametoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna as-sa'ida at-tayyiba tahuru al-muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin. Mchanga uliotahara ndio tahara ya Muislamu hata ijapo akitopata maji kwa miaka 10. Fa idha wajada al-ma'a falyumissahu basharatahu fa inna dhalika khairun. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema akiyapata hayo maji basi na agusishe kwenye ugozi wake, na hilo kwake ni khairi. Wal hadithu akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi والنسائي واللفظ للترمذي والحديث حسن صحيح هو مروي عن أبي ذر الغفاري رحمه الله رضي الله تعالى عنه.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio atayammum. Kuna maswali mengi hapa, ikiwa wakati wangu umeshaisha. Kuna maswali yameletwa lakini hatujapatia muda, inshallah tutajibu yale ya jana. Lakini watu wameuliza maswali mengi ambayo ni nje zile darasa tulizosomesha. La basi, lakini kwa sisi tutatanguliza zaidi yale ambayo tumeyasomesha. Anauliza, je, itafaa kuswali swala ni kwa ajili ya, yani kuswali kwa udhu ambao ulinuia kwa ajili ya kusoma Qur'an, kwamba ninachukua udhu ili nikasome Qur'an, alafu mfika kwa kuswali utaka kuswali kwa udhu huo. Wewe ukishatawadha tayari uko tahara, kwa hiyo ulinuia kwa ajili ya kusoma Qur'ani au ulitawadha tu mwenyewe ili upate thawabu. Maadamu uko tahara, basi utaruhusiwa kuswali unachokitaka muda wa kuwa wewe uko tahara. Na kitu kingine ni tayammum. Je, ukitayammam ukaswali mathalan maghrib, ikifika magharibi nyingine waweza kuswali kwa tayammum ile ile? Aljawabu naam, jawabu ndio. Vitabu katika madhhabi ya Shafi'i wanasema hapana, itaswaliwa faradhi moja kwa tayammumi moja na sunna unazozitaka, lakini utaka kuswali faradhi nyingine lazima utayammamu tena. Hili halina dalili juu yake, na sisi tunakwenda na duru maa dalil haithu dar, sisi tunazunguka na dalili popote itakapozunguka. Nafahamu eh? Wallahu ta'ala a'lam. Na ungekuwa hakuna darasa nyingine baada ya isha ingekuwa tutakunjuka kidogo, lakini darasa nyingine ipo, lazima tuipe haki yake. Kwa hiyo itatosha kwa leo. Maswali tutahifadhi, hifadhini.